Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA pamoja na kutoa kozi za muda mrefu, pia chuo hiki kinatoa kozi za muda mfupi kwa wahitaji wa kozi hizo ambao ni wananchi wa kawaida, wafanyakazi wa taasisi, mashirika ya serikali na binafsi katika maeneo mbalimbali. Safari hii ni zamu ya Wakala wa Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali na taasisi hiyo nyeti hapa nchini imewaleta wafanyakazi wake kwa mafunzo ya siku 5. Wataalamu mahiri na wabobezi kutoka idara ya anatomia ndaki ya tiba ya wanyama ndio wenyeji na waandaaji wa mafunzo hayo.
Mimi naitwa Julius John, ni mwadhiri mwandamizi katika idara ya anatomia na patholojia. Mimi nipo kwenye upande wa anatomia ya wanyama. Wiki hii tupo kwenye mafunzo mafupi na ndugu zetu wa kutoka mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa taifa letu. Wapo hapa kwa ajili ya mafunzo ya wiki moja, na kikubwa zaidi ambacho hapa wamekuja kujifunza ni namna gani ya kuweza kutambua wanyama kwa kutumia mifupa, kwa kutumia ngozi, pembe, meno na vitu vingine. Na hapa kama mnavyoona tuna aina mbalimbali ya mifupa kutoka wanyama mbalimbali pia. Sasa hapa unaweza ukadhani kwamba ni mifupa michache, lakini yote inawakilisha wanyama, kundi kubwa la wanyama. Na hapa kuna mifupa mizima ambayo haijakatwa katwa, lakini mifupa mingine ukijaribu kuangalia unaona kama ni vipisi au vipande vipande tu vya mifupa. Sasa mara nyingi kwenye uchunguzi wa hawa ndugu zetu wa maabara ya mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu, mara nyingi hawaletei mfupa mzima kama unavyoonekana. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kama hawana ile mbinu ya kutambua. Kwa hiyo kama unavyoona hapa, unaweza ukaletewa mfupa kama huu. Sasa kama huna ujuzi wa kutambua, basi itakuwa ngumu zaidi kutambua. Kwa hiyo tulichojaribu kufanya kwa wiki hii kwanza ni kuangalia vile vitu vya nje ambavyo vinawakilisha mfupa fulani, alafu sasa baadaye ndio waje watambue mfupa moja moja na kusema ni mfupa gani na ni wa mnyama gani. Hiyo kazi imefanyika kwa weledi mkubwa sana na wanafunzi wetu wako vizuri. Sasa hivi wanaweza wakatambua mifupa ya wanyama mbalimbali, na hii inakuwa inawezesha zaidi wao kuweza kufanya kazi yao kwa ufanisi.
Haya, kwa majina mimi naitwa Profesa Remi John Assey, ni profesa mstaafu kwenye idara ya anatomia na patholojia. Tuko na wanaajiriwa wa mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu kwenye mafunzo haya ya namna ya kutambua wanyama kwa kutumia sehemu mbalimbali za mnyama, na hapa tunafanya namna ya kumtambua mnyama kwa kutumia nywele zake. Kwa hiyo hapa tuna sampuli za nywele, kuna za kongoni, kuna za nyati, kuna pundamilia yale manyoya meupe na meusi, alafu hapa kuna nywele za mbuzi. Kwa hiyo tumeziweka kwenye slide moja, kama mwanafunzi anatazama ile umbile la ile nywele kuanzia kwa nyati mpaka kwa mbuzi, kuona wamefanana vipi, wanatofautiana vipi, na ambacho ni nyenzo muhimu kuweza kutofautisha mnyama kutumia zile nywele zake.
Washiriki wanaonekana kufurahia mafunzo hayo na hapa wanaelezea namna yalivyoongeza ujuzi katika kazi zao.
Kwa majina naitwa Nsanya Jairus Sote, ni mchunguzi wa vinasaba kutoka Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali. Niko hapa Chuo Kikuu cha Sokoine kupata mafunzo ya awali katika utambuzi na uchunguzi wa wanyamapori kwa kutumia anatomy ya viungo. Kwa hiyo nategemea baada ya mafunzo haya nitakuwa mahiri katika eneo hili kuweza kufanya utambuzi na kuwatofautisha wanyama mbalimbali kwa kutumia viungo.
Mafunzo haya ni muhimu kwetu kwa sababu maabara yetu ndio maabara ya rufaa inayotegemewa katika uchunguzi wa masuala mbalimbali ya jinai, yakiwepo masuala yanayohusisha Uhalifu kwa nyara za serikali katika kundi kwa maana ya wanyamapori. Kwa hiyo sisi kama wataalamu wa uchunguzi ambao tunapokea sampuli na vielelezo mbalimbali vinavyohusiana na ujangili na uhalifu, mauaji kwa wanyama, tunatumia mafunzo haya kwa ajili ya kuongeza ujuzi wetu katika kufanya utambuzi wa aina mbalimbali ya mifupa na viungo vya wanyama ili kutofautisha na kuthibitisha kwamba mnyama, kiungo hiki kilitoka kwa mnyama fulani na sio mnyama mwingine. Hii ni muhimu katika kusaidia vyombo vingine kama mahakama na mamlaka zingine za serikali katika kuchukua hatua stahiki.
Kwa upande wake, mkuu wa idara ya anatomia Dr. Agostino Matondo anasema pamoja na mafunzo hayo pia idara ina mpango kabambe wa kuendana na ukuaji wa sayansi na teknolojia, ikiwa matumizi ya akili mnemba, ambayo ikiwa wazo hilo litafanikiwa huenda ikawa msaada si tu kwa wataalamu hao kutoka ofisi ya mkemia bali pia hata wanasayansi.
Kama idara tumehamasisha wataalamu wetu hasa wale wanaoibukia, na mojawapo naye ambaye ni mwezeshaji hapa Dr. Jackson. Kama idara tuliona tuanzishe, tulikuwa na nia ya kuanza kutengeneza mfumo ambao utatumia akili mnemba ambao unaweza ukasaidia kufanya mambo kama haya, kama mtu akiwa Dodoma kule au mahali popote Tanzania amekutana na labda kiungo cha mnyama, anapiga simu na anapiga picha na simu yake, ana-upload kwenye mfumo, mfumo unachakata taarifa na anamwambia huyu ni mnyama gani. Lakini kwa sababu wakiwa wanatumia huo mfumo ni kama hawa ndio wateja wakubwa, ni vizuri pia wakifahamu hata huo mfumo kama utakuwa umefikia kutumika, wafahamu kwamba unafanyaje kazi. Kiufupi itakuwa tu ni process kama hizi hizi ambazo mmezipitia nyinyi, isipokuwa sasa mfumo ule wa akili mnemba unafundishwa kwamba hiki pia unachokiona hiki ni cha mfupa wa ng'ombe, hiki cha mfupa wa mbuzi, hiki cha mfupa wa. Kwa hiyo inatumia process kuangalia zile features ndio inaweza kutoa identification. Kwa hiyo tuna bado iko kwenye hatujaanza, na tunashukuru kwa sababu ofisi yako mgeni rasmi ndio inayosimamia kutoa fundings na pia kwa niaba ya management. Tuna imani hii kwa sababu pia ni commission grant na ina prospect kubwa ya kutumika na wadau wetu. Tutaomba pengine kama ikikupendeza, itakapofikia kipindi cha funding, basi iwe ni mojawapo ya maeneo ya kipaumbele ya kupewa funding, ili ikiweza kufanikiwa tuweze kudevelop zaidi kutoka kwenye prototype twende sasa kwenye ile mfumo ambao unaweza ukatumiwa na watu wengi zaidi. Naamini watumiaji hawatakuwa tu hawa maabara ya mkemia mkuu, lakini wote ambao wanahusika na masuala ya archaeology, masuala ya hata madaktari kule mtaani na sekta ya wanyamapori, itasaidia sana hata katika kupambana na
Mafunzo hayo yalihitimishwa na mkurugenzi wa kurugenzi ya uzamili, utafiti na uhalishaji wa teknolojia na ushauri wa kitaalam, Profesa Japhet Kashaigili, na amewataka washiriki kuyafanyia kazi yale waliojifunza kwa muda wa siku 5 wakiwa chuoni hapo.
Profesa Japhet Kashaigili ni mkurugenzi wa kurugenzi ya uzamili, utafiti, uhaulishaji wa teknolojia na ushauri wa kitaalamu. Mafunzo haya ya kutambua wanyama kwa kutumia mabaki ya viungo yaliandaliwa mahususi kwa ajili ya wataalamu wa maabara toka Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali, Government Chemist Laboratory Authority. Nimefahamishwa jumla ya wataalamu watano ambao nimehakiki nami ikiwa ndani ya ukumbi huu wamehudhuria mafunzo haya kikamilifu kwa siku zote 5 kuanzia tarehe 24 hadi leo tarehe 28 Februari 2025. Pia nimefahamishwa kuwa malengo ya mafunzo ilikuwa ni kuwawezesha wahitimu wa mafunzo kutumia ujuzi na ustadi kuweza kubaini wanyama au makundi ya wanyama kwa kutumia sifa zinazoonekana kwenye mabaki ya viungo vya mwili wa wanyama kama vile ngozi, pembe, mifupa na kwato.
Ni imani yangu kuwa malengo ya mafunzo yamefanikiwa au yamefikiwa kupitia wakufunzi wabobezi. Hivyo matarajio yangu ni kuwa baada ya kuhitimu mafunzo haya, nyie wahitimu wa mafunzo mtaweza kutambua makundi ya wanyama kwa haraka zaidi na kuwezesha kupunguza muda wa gharama zinazotumika kuhakiki aina ya mnyama kwa njia ya vinasaba. Kwa kutambua kundi la mnyama, mtaalamu ataweza kufanya uhakiki wa kundi dogo la sampuli atakalokuwa amefanya utambuzi wa awali, kutenganisha kundi lengwa toka makundi mengine kabla ya kutumia njia za vinasaba kuhakiki, hivyo kupunguza gharama na muda wa kutoa majibu kwa wateja.